Ningependa tushirikiane kutengeneza narration ambayo iko positive, kuzungumzia kazi nzuri na mambo mazuri ambayo yapo kwenye nchi yetu. Wapo waandishi ambao si wa Tanzania lakini wanayaona haya. Kwa hiyo ninashangaa sana kwa wale ambao tunaangalia glass kama iko half empty, lakini kuna perspective the same glass yenye maji au chupa ambayo iko transparent, unaweza ukaiangalia ukasema the glass is half full. Kwa kila Mtanzania tuweke uzalendo wetu mbele. Position tulionayo, we should look at the glass as being half full. Tuelezee possibility na kuproject mazuri na fursa zilizopo mbalimbali, na kama mnavyoona dunia kila ukicha wanakuja Tanzania kuona success story yetu. Majuzi Mheshimiwa Rais wetu nyinyi ni mashahidi, mmeona China ni taifa kubwa, China ni uchumi mkubwa, na wengine wamesha project kwamba kufika mwaka 2028 China itaongoza kwa uchumi duniani. Kwa si jambo dogo kuona taifa kubwa kama hilo linakuja Tanzania, linatambua makubwa ambayo tumeyafanya chini ya uongozi wa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Alafu sisi tunakaa hapa tunasema positive content hamna. Ni jambo ambalo kidogo linashangaza, lakini nishukuru kwamba baada ya hapa tumekubaliana kwamba tutaendelea kushirikiana katika kuhakikisha kupitia tasnia ya habari na utangazaji. Kwanza tunashirikiana katika kufanya linkages za fursa zilizopo kwenye tasnia ya sanaa, tasnia ya michezo, uhifadhi wa utamaduni wetu, mila na desturi kama fursa za kibiashara na kusynchronize ili kila mdau tushirikiane katika mawanda hayo. Na ningependa kutoa wito kwa yeyote ambaye yuko tayari katika vision hii, basi tutashirikiana ili na wengine wajifunze namna tunavyoweza kwenda. Jambo lingine ambalo ningependa kulizungumza kwa upande wa sheria ya mwaka 2016, yani Media Services Act. Mimi ndo maana niko hapa. Kwa hiyo ndugu yangu, nyinyi wakati mnaendelea kujiandaa na kwenda kwenye transformation ya kuhakikisha tasnia ya habari tunakuwa tuna waandaaji wa tafutaji wa habari, watayarishaji wa vipindi na machapisho pamoja na utangazaji katika committee hizo minimum requirement, sisi upande wa serikali tutahakikisha vyombo hivi ambavyo vinatakiwa kuwa tayari na vyenyewe vinakuwa tayari. Kwa kwenye hili kila mmoja atimize wajibu wake. Sisi upande wa serikali tunalo jukumu la kuanzisha baraza huru la wanahabari, bodi ya ithibati, mfuko wa elimu kwa wanahabari na mambo mengine. Lakini hili liende kwenye makubaliano kwamba tutakutana kwenye subgroups. Kwa hiyo wale wadau ambao tunahitaji kushirikiana katika kuhakikisha hizi taasisi zinaanzishwa na tunashirikiana katika kuhakikisha zinaanzishwa kwa weledi, basi niwahakikishie kwamba tutashirikiana katika hilo. Masuala mengine yanahusu ushirikiano kati ya wizara yangu pamoja na Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, na kama kaimu mkurugenzi alivyosema wa TCRA, tuna ushirikiano wa karibu na niwahakikishie tutapata muda wa kukaa na kujadili changamoto ambazo mmezitaja. Nyingine ziko upande wa TCRA, nyingine zinahitaji ushirikiano wa serikali kwa ujumla wetu. Niwahakikishie tutakaa na kuvifanyia kazi, ikiwemo pale ambapo inabidi kuangalia namna ya kuboresha sera, sheria zetu ili tuweze kwenda mbele kwa vision ambayo tumekubaliana. Inahitaji kuendelea kujenga foundation ambayo tumejadili hapa.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81.
2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.